Tuitumie vizuri. Si tulikuwa tunaenda fainali. Lakini ndoto za fainali.
Ulikuwa unaiona fainali.
Nilikuwa naiona fainali. Tungeshinda hapa leo. Kule Mwarabu tungeshikilia bomba tu. Yaani kule angekuja hata na visu, hata mapanga, hata majembe uwanjani, asingetoboa. Kwa sababu tungetoka hapa na hasira zote. Lakini leo hii tumempa chance Mwarabu ya kuwa na nguvu ya hali ya juu. Akifika kule Mwarabu hata akitoa draw tu bila bila, tayari sisi tumetoka. Umeona, hichi ni kitu ambacho kimetuumiza si mashabiki wa Simba. Japo ni hali ya mchezo. Najua tumecheza mpira mzuri sana leo. Tumeprocess muda wote Mwarabu. Yaani mpaka kina Prestau waoni. Yaani nilikuwa namuona tu yule winga wa pembeni. Basi ndio kwa anakimbia. Lakini wote walipotea uwanjani. Dajeni nikwambie, Waarabu wamekuja na tekniki zao. Unajua wamekuja na kila kitu chao. Hawakutaka kugusa kitu chochote cha ardhi ya Tanzania. Unajua ni kwa sababu gani? Mpira una sehemu kuu hizi tatu za kucheza uwanjani kwenye pitch pale, ambao wachezaji leo wamefanya kazi yao.
Moja.
Nyingine kwenye benchi la ufundi ambao wamefanya kazi yao. Tumeshindwa kuwapa chance wazee.
Wazee tena.
Wazee wana pointi nyingi sana za kusababisha tushinde uwanjani.
Ukimaanisha?
Nikimaanisha mpira una vitu vingi, ndio maana Mwarabu kaja na kila kitu chake. Dajeni nikwambie, mimi nimecheza mpira mpaka ligi daraja la kwanza. Naelewa vitu vyote vya mpira. Kila kitu nakielewa.
Jamani, leo kila mtu kacheza mpira leo. Shabiki unayemuhoji leo kacheza mpira eh.
Mimi nimecheza Dajeni, mimi nimecheza mpira ninavyokuambia, ndio maana upenda mpira. Yaani mpira, yaani ukishakuwa shabiki wa mpira unakuwa na maumivu makali sana. Hakuna maumivu kama ya mchezo. Yaani kuna watu wanasema sijui maumivu, sijui ya mapenzi. We, shabiki wa mpira anaumia. Kama hapa leo shabiki yoyote katoka na huzuni anaenda nyumbani. Saa hizi saa 6. Inaenda saa 7 na leo mtu anaenda nyumbani kulala mapema, lakini tungeshinda watu mpaka asubuhi tungekuwa tuna enjoy.
Mngekesha.
Tungekesha. Unalala kwa sababu gani? Tuna furaha. Sababu sasa hivi tunaenda kulala kwa sababu tu, yani sio tunaenda kulala kwamba tumechoka tu, tunafikiria kule. Yaani sasa hivi mafikirio yetu yote yako wapi? Kwao. Tutatoboa. Yaani tunacheza sasa hivi kwa mashaka, tutatoboa, kuna alama ya kuuliza pale. Yoyote, kwa sababu mimi naona
Hiyo alama unajijibu vipi?
una jibu. Huwezi kupata jibu. Mwarabu, mimi nilivyofungwa lile goli, nilivyofungwa, we kwa Mwarabu tumecheza naye muda mrefu, Mwarabu tunamjua katika tekniki za mpira. Mwarabu akishakuongoza tu National Ahli akikuongoza goli moja, utoboi, yani huwezi kulikomboa. Kama leo alifunga goli la kwanza, tungeambia Mwarabu anarudi kupaki basi, na ni kweli kapaki basi Mwarabu. Kidogo chali wameanguka, kidogo chali wameanguka. Sisi tumeshindwa kuprocess. Simba si hatuna striker. Yaani hicho kitu kabisa mioyoni mwetu kipo. Striker sisi bado hatuna, kwa sababu tungekuwa na striker.
Mna mshambuliaji. Wakina Jobe, wakina Fred wale.
Kwa sababu gani nimekwambia hatuna? Leo ni mechi kubwa, mechi muhimu. Kwa nini kocha hajaanza na striker? Na maana hatuna kocha ambaye, hatuna striker ambaye kaingia moja kwa moja kwenye mfumo ambao tunasema yes, huyu ni striker. Jobe na Fred wanapishana, huyu nusu nusu. Hakuna striker wa hivyo Dajeni. Ma striker wa mpira wa miguu, striker kusema yule striker, yule goal getter. Umeona kama Boko alikuwa anacheza mwanzo mwisho, tunasema yes, huyu goal getter. Hatuna mtu wa type ya Boko sasa hivi. Hatuna mtu wa type aliyoondoka labda Baleke tu, hatuna type ya Baleke. Bado Jobe hajaingia kwenye mfumo. Jobe ni mchezaji ambaye analitamani sana goli kila wakati, lakini bado ardhi ya Tanzania haijamkubali. Bado mpira wa Tanzania haujamuingia vizuri, lakini Jobe anaonekana kabisa ana spirit ya kufanyaje, ya kupambania goli. Hata leo at least angeanza Jobe, tulikuwa tunaona magoli pale. Lakini tumeanza na Saido, alafu hajakuwa na wakati mzuri siku ya leo. Saido kacheza, unajua ka overlap. Anaenda mbele anarudi nyuma, lakini nafasi ya kuwa anacheza namba 10 na namba 9. Lakini ka overlap kacheza muda mchache, kachoka mapema. Ile yote kwa sababu nafasi anayocheza sio yake. Light kama tungemweka Jobe, Jobe anapiga piga tu, tunasema anapiga, lakini ndo striker anatakiwa afanye hivyo. Jobe anapiga, hatimaye angepiga piga lingeingia goli pale. Lakini leo hatujamuona Jobe uwanjani. Tumemuingiza Jose Miquissone. Kuna mtoto Chasambi leo hata benchi hajakuwepo. Lakini Chasambi tulikuwa tunaona motisha yake. Tumecheza mechi ya kimataifa juzi, kaingia dakika chache tu tumeona wale wachezaji wanaweza kubadilisha matokeo. Simba ina wachezaji wazuri sana. Simba ina wachezaji yani very hard ambao unajua muda wote wanakubadilishia matokeo. Lakini mpira wa leo umeshindwa kuchezwa nje ya uwanja. Mpira tumeucheza mwanzo mwisho. Mwarabu katuwini mpaka viti vile sio wamekuja navyo. Wao wamepanga viti vyao mwanzo mwisho, wakitoka kwenda nani wanaondoka navyo. Wakirudi wanarudi navyo. Unafikiri kwa nini Mwarabu anafanya hivyo? Kwa sababu anajua mpira unachezwa ndani ya uwanja, benchi la ufundi na nje ya uwanja. Wanaelewa hicho kitu.
Kwa hiyo mpira una vitu vingi vya umuhimu ambavyo vinatakiwa vizingatiwe. Mpira una vitu vidogo vidogo. Unamwona Ahmed Ally? Tunamchosha sana yule brother. Tunamchosha sana. Anatumia nguvu, yani anatumia nguvu kumshawishi kila mmoja, japo ndo kazi yake. Lakini Ahmed Ally akija kuacha kazi Simba tutajuta. Tutajutia nafasi yake. Hatuwezi kupata mtu kama Ahmed Ally. Kwanza mimi naona kazi anayoifanya, yule kama ana degree itakuwa kasomea mara mbili degree yake ya usemaji. Yule ni mtu yani ni mtu mmoja ambaye ana akili nyingi sana. Yaani unaona kabisa tumepotea, lakini yeye ni wa kwanza kuweza kutukusanya. Mtu kama huyo muogope. Uwanja ungekuwa sio Ahmed Ally tusingejaza uwanja huo. Kwa sababu National Ahly sisi tuna hofu nao.
Na leo mmejaa.
Tumejaza uwanja, watu 60,000 wamezidi leo. Watu wamekaa mpaka viti vile tunabanana. Watu tumebanana, hamna mtu ambaye mimi nilipokaa, sote ule mstari tuliokaa, kiti kimoja tumekaa watu wawili. Watu wengi uwanjani wameingia.
Jila Ahmed Ally huyo.
Kwa ajili ya Ahmed Ally, hamasa yake ni kubwa, anatumia akili nyingi sana, amwigagi mtu kwenye kitu chake anachokifanya. Ile ndo anatupa motisha, tunakuja uwanjani tunajaa, tunashangilia timu. Lakini hivi namna tunavyopoteza mechi kama hizi za umuhimu, sisi tunaitaka nusu finali, lakini tumeipoteza hapa. Ahmed Ally ataongea nini? Mwisho wa siku unajua mashabiki, sisi tuna mashabiki, tuna utofauti, umeona? Kuna yani uzuri wenyewe mashabiki wengi sasa hivi, kuna mashabiki ambao ni wasomi, wana uwezo wa kufyonza vitu kwa haraka zaidi. Sisi tumemnasa Ahmed Ally, tunamsapoti. Kuna viongozi wanatakiwa wamsapoti sana Ahmed Ally. Weka nguvu, mpira unahitaji effort kubwa sana. Mpira unahitaji nguvu ya ziada. Sisi tulikuwa tunaenda nusu finali. Leo hakuna shabiki wa Simba ambaye amekuja hapa uwanjani akasema leo tunafungwa. Hakuna. Hata huyu. Mpaka mashabiki wa Yanga waliokuja leo wanasema yes, sisi tunashinda. Lakini tumefungwa goli. Yaani kitu mbinu waliotumia wao. Dakika za chache tu pap pap. Dakika chache tu wameweza kutufunga, wakarudi kupaki basi. Pale wametuwini wakasema tusiwape nafasi na hawajatupa nafasi. Sasa pale kocha alitakiwa atumie uwezo wake haraka haraka amtoe Saidoli, huwa akashachoka, amuingize ndani, amuingize nani? Jobe. Apige pige pale mipira, Jobe akipiga piga goli zinaingia. Umeona Kibu leo alivyong'aa? Ndio maana nikasema leo wachezaji Kibu kauwasha sana.
Kibu amewasha sana eh?
Leo mechi ya leo, man of the match Kibu Dennis. Yaani nafasi hiyo nimempa 100%. Kibu ule ni mpira anaweka kifuani, anaushusha, anavisha watu kanzu uwanjani hapo. Kibu ule hatujamtarajia kufanya vitu kama vile. Mbele ya National Ahly, Kibu kawaka. Kibu sehemu yoyote sasa hivi unaweza kusema huyu anakaa na anacheza. Tumempa nafasi kubwa sana Kibu leo. Umeona wachezaji waliocheza nyuma kina Inonga kina nani? Wameweza kuplay nafasi yao, wamepeleka mipira mbele. Wote wamesogea pale mbele, wameweza kucheza mipira. Tumekosa goli tu. Nafikiri kwa nini tumekosa goli? Nje ya uwanja mpira utakiwa uchezwe. Hicho.
Mtani wako kesho anacheza hapa.
Mtani namuombea acheze, na akicheza namuombea ashinde, kwa sababu siwezi nikasema mtani kesho afungwe. Nikisema afungwe sababu Tanzania tutatia aibu. Tumeingiza timu mbili, ni taifa la kwanza ambalo limepeleka timu mbili klabu bingwa. Hiyo ni heshima kubwa sana kwa rais wetu, kwa sababu kaeka nguvu kwenye nini? Kwenye michezo. Alafu ndo timu ya kwanza timu zote zitoke kwenye robo finali. Tutamdhalilisha mama. Takiwa ishinde, ni timu ya Tanzania.
Kwa hiyo unaiombea Yanga ishinde kesho.
Na iombea ishinde kesho, wacheze mpira mzuri, washinde waende. Na hata wakienda wao tunaweza tukapata nafasi na sisi msimu ujao kuweza kukaza. Kwa nini mtani kaja nyuma akatupita kaenda? Tunaweza tukapata nafasi kufanya kukaza, kufanyaje? Kuendelea. Mimi nashukuru.